Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba, ambapo makabila 12 wa Israeli kwa hivi sasa ni mnaowaita Maniga, Wahindi wekundu na Malatinas, ambao ahadi za ufalme wa mbinguni na ulimwengu unaokuja, baada ya huu ulimwengu kuna ulimwengu unaokuja ambao ni ulimwengu wa wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba. Unaona, utubu, kwa sababu zile nyakati ambazo zilinenwa na babu zetu ambao ni mitume na manabii ambao walikuwa ni wana wa Israeli, na hizi habari ambazo zinahusiana na mwisho wa dunia zinanenwa tena na hao hao mitume ambao wamekuja kuishi hizi siku za mwisho. Kwa hiyo toba ni jambo la msingi. Toba ili uweze kufunikwa na damu ya Yesu katika hizi siku za hatari. Kwa mfano ukiangalia mambo yanayoendelea huko Ukraine, matetesi ya vita na vita, watu wanakufa kama njugu, watu wanakufa kama utitiri. Kwa hiyo nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, inamaanisha aliyeko, atakaye kuwepo, aliyekuweko. Unaona, au tunamuita ni mzee wa siku. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai, likimaanisha ni mkombozi wa wana wa Israeli. Unaona, Yahawashai, ile ya inamaanisha inasimama badala ya m, Hawashai mkombozi, au kwa Kiingereza tunasema he deliver, anayeokoa, aliyeweka daraja kati yetu na Mungu, au Biblia inakwambia yeye ndiye kuhani mkuu. Kwa hiyo twende kwenye hili jambo linaloendelea huko Ukraine. Unaona kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza au wamekuwa na maswali wakisema kwamba kulikoni huko Ukraine? Je, huu ndio mwisho ambao umeandikwa kwenye Biblia? Kwa sababu katika miaka 5 iliyopita nimekuwa nikihubiri kuhusiana na vita tatu ya dunia, na sio tu nimekuwa nikihubiri kuhusiana na vita tatu ya dunia kama jambo la kufikiria, unaona, au kama jambo ambalo nililitunga kwa sababu ya mambo ninayoona yanaendelea hapa duniani. Vita ya tatu ya dunia ni swala ambalo limeandikwa kwenye Biblia, unaona, na watu wengi sasa wanataka kujua kulingana na mambo ambayo nilikuwa nikiyaongea. Watu ambao walikuwa wakinijua sasa hivi wanataka kujua, je, huu ndio wakati wenyewe, huu ndio wakati wenyewe ambao ulinenwa kwenye Biblia kwamba kutakuwa na vita ya Armageddon, au tunasema vita ya Gog na Magog, unaona, ambayo huyo Gog na Magog ndio Urusi, kati ya Urusi na Magharibi. Unaona, hii sio vita ya tatu ya dunia, lakini hii vita itapelekea vita ya tatu ya dunia. Hii ndio ile tunasema mtasikia matetesi ya vita na vita, unaona, lakini ule mwisho bado. Unaona, Yesu alikuwa anawaambia mtasikia matetesi ya vita na vita, lakini msitahayarike kwa sababu ule mwisho bado. Unaona, vita ya tatu ya dunia itakuja baada ya ziki kuu. Unaona, sasa hivi watu wanaishi vizuri, unaweza ukasafiri ukatoka hapo ukaenda Marekani bila shida kabisa. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Australia bila shida kabisa. Unaona, sasa hivi bado watu wananunua na kuuza. Unaweza ukaamua ununue, unaweza ukaamua uuze, unaweza ukaamua uende kwenye kusali kwenye kanisa hili, unaweza ukaamua kufanya kitu chochote unachoweza kufanya. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri hatuko kwenye ziki kuu. Alama ya mnyama lazima ifanywe kuwa nini? Kuwa kitu cha lazima, ambapo alama ya mnyama ni tunaita ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utawekewa chini ya ngozi yako kwenye mkono wako wa kulia au wa kushoto au kwenye paji lako la uso.
Baada ya huo unabii ambao utaambatana na ziki kuu, kwa sababu utakapokuwa unalazimishwa uchukue alama ya mnyama hamtakuwa mnacheka na yule anayekulazimisha. Kwa hiyo kutakuwa na ziki kuu, wale ambao hawatataka utakuwa hauwezi kununua, kuuza, kwenda hospitalini au kufanya kitu chochote kwenye jamii. Unaona, maisha yako ya kijamii yatakuwa magumu sana. Unaona, maisha yako ya kijamii yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo alama ya mnyama, ulazima wa watu au kulazimishwa kuchukua alama ya mnyama kutaenda sambamba na ziki kuu. Baada ya ziki kuu na alama ya mnyama kufanywa kuwa jambo la kidunia, kama vile ugonjwa wa corona, kirusi cha corona ulivyokuwa jambo la kidunia, ukawa unaambiwa social distance, ukienda sehemu hauwezi kuhudumiwa bila kunawa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama wazungu wanakuambia ni forerunner wa alama ya mnyama. Ni kama vile ilikuwa ni test au ni trailer, kama unavyoenda zamani watu tulivyokuwa tunaangaliaga movie, wanakuonyesha kwanza trailer, wanakuonyesha, wanakata kipande pale sehemu ambapo inavutia movie, wanakata kipande pale alafu wanakuonyesha, wanakuambia lipa 100 ili uweze kuangalia movie. Hapo naona ni wale wale tuliozaliwa zamani kidogo. Unaona, kwa hiyo huu ugonjwa wa corona ilikuwa ni kama trailer wa mambo yanayokuja, ambapo utalazimishwa kuwa na hii kompyuta ndogo au hii teknolojia ambayo itaonyesha information zako kwamba wewe unakubaliana na mamlaka ambayo yatakuwepo kipindi hicho, unakubaliana na mamlaka ya mnyama ili uweze kuuza na kununua, ili uweze kufanya kazi kwenye jamii, ili uweze kwenda kazini. Kwa wale ambao hawatataka, jamii itawatenga, kama vile tu kwenye coronavirus, hasa hasa huko Ulaya, wale ambao hawakuwa na chanjo walikuwa wanatengwa na jamii kabisa. Wewe haujachanjwa, kwa hiyo inakuwa ni vita na mvurugano. Kwa hiyo baada ya hayo mambo kutimia, ndo vita ya tatu ya dunia itakuja, au tunasema ni vita ya Armageddon. Kwa hiyo nitaenda kwenye kitabu cha Mathayo moja kwa moja, Mathayo ya 24. Nitaisoma yote kwa sababu mambo yaliyoandikwa katika Mathayo yatatokea kama yalivyo, moja baada ya nyingine katika mpangilio, kuanzia jambo la kwanza kabisa mpaka jambo la mwisho. Kwa hiyo hapa mwanzo kabisa ameanza kwa kukwambia kuharibiwa kwa hekalu kwatabiriwa. Kwa anakwambia Yahawashai, mstari wa kwanza, Yahawashai akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Unaona? Akamwambia, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasaliwa hapa jiwe juu ya jiwe ambayo halitabomoshwa, ambayo hii ilitimia mnamo mwaka 70 AD, ambapo utawala wa Rumi ulivamia Yerusalemu ukaharibu lile hekalu. Unaona? Anakuambia hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unaona, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa sababu mwisho wa dunia ndio kuja kwake Mesaya. Na unaposema mwisho wa dunia, hatumaanishi hii dunia unayoikanyaga, hii ardhi unayoikanyaga. Hii dunia unaona inayoongelewa hapa ni eon. Ukienda kuangalia neno la Kigiriki kwenye hii dunia, kwa sababu Biblia ilitafsiriwa kutoka kwenye Kiebrania Kigiriki alafu kuja kwenye Kiingereza zeni Kiswahili. Ukienda kuangalia lile neno la Kigiriki la hapa hii dunia inaongelewa hapa ni eon, neno la Kigiriki ambalo linaitwa eon, ambayo ile eon inamaanisha ni utawala, mwisho wa utawala, kwa sababu kipindi kile ulikuwa ni utawala wa Rumi. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanataka kujua mwisho wa utawala wa Warumi ni lini, mwisho wa dunia ya Warumi ni lini, ambayo dunia ya Warumi imeendelea mpaka sasa hivi. Ndio maana ukisoma Biblia unaambiwa mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Unaona, kwa hiyo Rumi ndio yule mnyama wa kwanza, yule mnyama akajeruhiwa, alafu lile jeraha lake likapona, akaja tena. Hiyo ni kwenye Ufunuo wa Yohana 13. Unaona, ngoja. Kwa hiyo Kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 11. Unaambiwa, anakwambia, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Unaona, Biblia inakwambia kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Kwa hiyo huyu mnyama mwingine anakwambia alikuwa na pembe mbili mfano kama wa mwanakondoo na akanena kama joka. Anakwambia naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Kwa hiyo huyu ni mnyama wa pili ambaye huyu mnyama wa pili amekuja kama yule mnyama wa kwanza. Huyu mnyama wa pili anayeongelewa hapa alikuwa anaongelea taifa la Marekani. Hizi pembe mbili zilizokuwa inaongelewa hapa ni vile vyama viwili vya siasa ambapo ni Democratic na Republican. Na kwa nini huyu amefananishwa, huyu mnyama amefananishwa na mwanakondoo? Kwa sababu Marekani wanapokuja wanakuja kama mwanakondoo, kwamba sisi hatuwezi kukuzuru. Kwa mfano kama mambo yaliyotokea kule Ukraine, Wamarekani walikuwa wanawaambia hamna shida, sisi tunawasupport, tutakuwa na nyinyi mwanzo mwisho, nyinyi mgomeeni Urusi. Hivyo hivyo na Afghanistan ilitokea hivyo hivyo na sehemu zote hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo wanakuja kwa mwamvuli wa nini? Wanakuja kwa mwamvuli wa dini, wanakuja kwa mwamvuli wa amani, wanakuja kuleta nini? Wanakuja kuleta amani, au kwa Kiingereza tunasema wanakuja kama mapeacekeeper, lakini kwa nyuma wameshikilia kisu, wanataka kuchoma. Unaona, ndio maana akafananishwa na mwanakondoo, lakini ananena kama nini? Ananena kama joka. Unaona, kondoo na nyoka ni wanyama wawili tofauti kabisa. Kondoo ni mpole, nyoka ni mjanja mjanja na ni hatari sana. Kwa hiyo wanakuja kama kondoo, lakini kwa nyuma wameficha sumu. Unaona, kwa hiyo huyu mnyama alifanya kama yule mnyama wa kwanza, ambaye yule mnyama wa kwanza anayeongelewa hapa ni utawala wa Rumi. Kwa hiyo utawala wa Rumi umefufuka kwa njia ya Marekani na mataifa ya Ulaya, tunasema NATO na EU. Unaona, anakwambia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kwa hiyo Rumi ilianguka mnamo mwaka 1193 kama sijakosea, 193. Baada ya hapo kikafuatia kipindi kinaitwa The Dark Ages, wazungu wanaita The Dark Ages, ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatawala Ulaya na Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki na hapo Mashariki ya Kati, ambapo Ulaya Magharibi ulikuwa kuna wanaita ma-Anglo-Saxon, kulikuwa kuna watu wengine mbalimbali Ulaya Magharibi. Ulaya Mashariki kulikuwa kuna hawa wanajiita the Byzantine Empire, wakina Constantine na wengine wengi. Hiyo ndo wazungu wanaita the Dark Ages, yani kipindi cheusi katika historia, kipindi ambacho watu weusi walikuwa wanatawala, ambao ni maniga, Wahindi wekundu na Malatinas, sababu hao ndio wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo baada ya kipindi fulani, baada ya ile miaka 1000 kuisha, ndio ukienda kwenye Biblia unaambiwa shetani alifungiwa miaka 1000. Huyu shetani anayeongelewa hapa ni watoto wa Esau. Baada ya ile miaka kifungo chao kuisha ambacho kiliisha karne ya 14, unaona wazungu tena wakapata nguvu kupitia Papa Alexander wa sita. Hapo ndipo unapata mtoto wake anaitwa Caesar Borgia. Ndio ile picha ya Yesu unaipata hapo, ile picha maarufu ya Yesu, yule ni mtoto wa Papa Alexander wa sita, ambapo Papa Alexander wa sita alikuwa anajifananisha na Mungu, mtoto wake akiwa kama mwanaye wa pekee, kama Mungu Baba, Mungu Mwana, ndo yule Caesar Borgia. Unaona? Kwa hiyo hawa jamaa wakaenda pande kune za dunia kuwafanya wana wa Israeli kuwa watumwa wao, kama vile utawala wa Rumi wa mwanzo ulivyofanya. Ndio maana unaambiwa huyu mnyama wa pili alifanya kama yule mnyama wa kwanza. Kwa hiyo hii ni Rumi. Hii ni part 2 ya Rumi. Kwa hiyo Rumi inakuja tena kutawala. Kwa hiyo hii ni part 2. Rumi ya kwanza ilienda underground, ilipata jeraha. Unaona, wana wa Israeli wakatawala kwa muda. Hii Rumi ikaja kwa njia ya Marekani na mataifa ya Ulaya, kwa sababu Rumi ilivyoanguka iligawanyika mataifa ya Ulaya unayoona, mataifa ya Ulaya 7 na mataifa mengine madogo madogo yalikuwa jumla yanakuwa 10, ndio unayoona sasa hivi ambao sasa hivi ndio Umoja wa Ulaya wanajiita NATO na EU. Unaona? Anakwambia kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Unaona? Kwa hiyo naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake na mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa hiyo huu moto ni moto gani? Mabomu ya nyuklia. Hata ukiangalia sasa hivi Ukraine unashangaa tu moto umeshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo kutoka kwenye nini? Marekani walivyopata nguvu ni pale walipoenda kudondosha. Marekani walikuwa na nguvu toka mwanzo, lakini nguvu yao ilifika kileleni kwenye vita ya pili ya dunia, pale walipoenda kudondosha yale mabomu mawili Hiroshima na Nagasaki, Fatima na Little Boy. Hapo ndipo mataifa wakasema ni nani awezaye kwenda kwenye vita na mnyama? Hapo utaona anakwambia, hapo utaona Biblia, ngoja tutafute huo mstari. Unaona? Kwa hiyo twende hapo hapo 13, turudi mstari wa 3. Turudi, uliambiwa sasa huyu mnyama wa kwanza alikuwa na jeraha likapona. Turudi sasa pale alipowekewa jeraha. Kwa hiyo ni Ufunuo wa Yohana 13:3 anakuambia nikaona kimoja cha kichwa chake, kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Unaona? Kimetiwa jeraha la mauti na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Unaona? Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Unaona? Ni nani afananaye na mnyama huyu? Kwa mfano hapa duniani swali la haraka haraka la kujiuliza ni watu gani hapa duniani wanaogopeka? Ni wazungu ambao wao wanajiita wazungu au watu weupe, lakini kibibilia ni watoto wa Esau. Kila mtu ukimwambia kwamba kwenye vita ya tatu ya dunia hawa jamaa hii vita watashindwa, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wa wao kuanguka kutoka kwenye utawala. Watu wanakuwa wanakuangalia kana kwamba una vichwa nane au kana kwamba umechizi hivi. Ndio Biblia inakwambia unaona, dunia yote ikamstajabia yule mnyama, akamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Kwa hiyo anayewapa huu uwezo wazungu, unaona wanatengeneza teknolojia ambayo wewe mpaka unakaa chini unastaajabu kwamba sasa hivi tu unaweza kumpigia mtu simu huko Ulaya akakusikia muda huo huo. Kwa hiyo kwa haya mambo yote kwamba wanaweza kurusha maroketi huko juu angani. Kwa hiyo dunia nzima kuanzia na Waafrika, watu wa Arabu, watu wa Irani, watu wa Korea na China wakastaajabia, wakasema je, watu tutaona hapa. Nao wakamsujudia yule mnyama. Wanamsujudiaje? Unapomkubali mtu kupita kiasi. Ni hapa duniani, pande kune za dunia, watu wanamkubali mzungu kupita kiasi. Unaona? Wanamkubali kana kwamba yeye ndio Mungu. Kwa hiyo wanamwabudu wao bila kufahamu. Akasema nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Hapo unarudi sasa pale Marekani ilipofika kwenye kilele cha nini? Cha nguvu zake kwenye vita ya pili ya dunia. Na vita ya pili ya dunia ilipoisha, mataifa mengi yalikuwa yameshafilisika, lakini Marekani alikuwa bado ana nini? Alikuwa bado ana uchumi. Kwa hiyo akawa anayakopesha mataifa mengine na ule moto alioushusha kutoka mbinguni, kwa sababu hakuna mtu yeyote alikuwa anajua kama unaweza ukarusha kinini, kwa sababu lile bomu la nyuklia ile iliyorushwa pale Japani, ukiangalia ni kama vile dumu la maji, kidumu tu kimeanguka kutoka juu, alafu moto mkubwa ukawaka kiasi kwamba hata kama haukuwa kwenye huo moto, ukiwa tu karibu unaweza kuyeyuka kwa lile joto lake. Ukiona ule mwanga kutoka kwenye ule mlipuko hauwezi ukaona tena. Hilo ndo bomu la nyuklia.
Kwa hiyo huyu mnyama wa pili akawa anafanya mambo ya yale yale aliyokuwa anafanya mnyama wa kwanza, kwa sababu yule mnyama wa kwanza waliokuwa wanatawala pia walikuwa ni nani? Wazungu ndio walikuwa wanatawala utawala wa Rumi. Wale Warumi walikuwa ni wazungu, watoto wa Esau. Unaona, hata ukienda kusoma kwenye encyclopedia ya Wayahudi wanakuambia Warumi ndio walikuwa watoto wa nani? Wa Esau, au wanakuambia walikuwa ni za Idumia. Idumia, ambayo hiyo Idumia ni namna ya Kigiriki au Kiyunani kusema Esau au Edom. Esau, Edom, ambapo ukienda kusoma kwenye Mwanzo 36:1 anakuambia Esau ambaye aliitwa Edom. Kwa hiyo lile kulitamka lile neno Edom kwa Kigiriki tunasema Idumia. Unaona, watoto wa Idumia, ambaye Idumia alikuwa ni nani? Esau, ambao ndio hawa wanaojiita leo nini? Wazungu, ambao ndio hawa hawa watapelekea nini? Watapelekea vita ya tatu ya dunia. Kwa ngoja turudi kwenye Mathayo ya 24 tukaendelee, alafu tutakuja kuona ni namna gani watapelekea vita ya tatu ya dunia. Mathayo ya 24 tunaendelea. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambieni mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo hii dunia iliyoandikwa hapa haimaanishi hii dunia yenye udongo na kila kitu. Hii dunia iliyoandikwa hapo, ukienda kuangalia kwenye neno la Kigiriki imeandikwa ioni, ikimaanisha ni mwisho wa utawala fulani. Na ndio maana nilienda kwenye Ufunuo wa Yohana kukuonyesha sasa hivi tupo katika utawala gani. Sasa hivi tupo katika utawala wa yule mnyama wa nne, kwa sababu ukienda kusoma kwenye Danieli kuna mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, mnyama wa tatu na mnyama wa nne. Mnyama wa nne ndio ilikuwa inaongelea utawala wa Rumi. Ndio maana nikaenda kufafanulia kwamba yule mnyama wa kwanza ambaye alikuwa Rumi alipata jeraha, lakini hilo jeraha likapona kupitia mnyama wa pili, ambaye huyu mnyama wa pili ni Marekani, akiwa kiongozi wa mataifa ya Ulaya, ambayo mataifa ya Ulaya ndio mgawanyiko wa Rumi yenyewe. Kwa hiyo Marekani anayapa nguvu mataifa ya Ulaya, ambayo yale mataifa ya Ulaya yalikuwa ndio ile Rumi ya zamani. Kwa hiyo Marekani anaijaza upepo Rumi. Ni sawa na wewe tairi limepata pancha unalijaza pepo. Ndio maana yule mnyama wa kwanza ambaye ni Rumi anaishi kupitia Marekani. Unaona, kwa hiyo mwisho wa haya mambo yote ni lini? Kwa sababu kipindi hicho mitume miaka 2000 iliyopita walikuwa wanaongelea mwisho wa utawala wa Rumi ambaye ndio yule mnyama wa kwanza. Sasa hivi tena hawa hawa mitume wamekuja wanaongelea mwisho wa huu utawala ambao hii ni Rumi ya pili, ni ile ile Rumi. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia hakuna kitu kipya hapa chini ya jua. Rumi ile ya zamani imezaliwa tena, mitume wale wa zamani wamezaliwa tena kupitia kitu tunakiita reincarnation, kwamba wewe ukifa leo baada ya miaka 400 unazaliwa tena. Hakuna kile kitu watu wanakuambia kwamba unaenda huko kuzimu unakufa huko, unaenda huko kuzimu unachoma milele. Kuzimu ipo hapa hapa duniani. Kuzimu ni mambo ambayo unapitia, shida ambazo unapitia hapa duniani kama adhabu ya mambo uliyoyafanya kwenye maisha yako ya nyuma. Ndio maana tukienda Yesu aliwauliza wanafunzi wake walipokutana na yule kipofu kwenye Yohana 9, nadhani Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza, wale wanafunzi, Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, ni nani kati ya huyu jamaa kipofu au wazazi wake aliyetenda dhambi mpaka huyu jamaa azaliwe nini? Kipofu? Kama hapo una akili haraka haraka umeshaelewa kwamba huyu jamaa alitenda wapi dhambi mpaka azaliwe kipofu kwenye maisha yake ya nyuma. Kwa hiyo wewe unaweza kuhukumiwa kwa dhambi za wazazi wako au unaweza kuhukumiwa kwa dhambi zako wewe mwenyewe. Unaona, kwa hiyo hiyo tunaita reincarnation. Ndio maana Yesu wakati anaongea na mitume wake aliwaambia, miongoni mwenu hapa hawatakufa mpaka watakapomuona mwana wa Adamu anakuja mara ya pili. Ukienda nyuma miaka 2000 iliyopita watu wote waliokuwa wanamfuata Yesu walikufa. Tena na sisi wana wa Israeli tukajisahau kwamba sisi ni wana wa Israeli. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo wale watu wapo tena muda huu kupitia kitu tunaita reincarnation, ambapo kwa Kiswahili tunasema ni uongofu. Unakufa unazaliwa tena. Kwa hiyo wale watu ambao wapo sasa hivi waliokuwa na Yesu, baadhi yao hawatakufa mpaka watakapomuona mwana wa Adamu anakuja na mawingu. Ndio maana tunakwambia tunaishi siku za mwisho. Na ishara kubwa ya siku za mwisho ni unapowaona mitume na manabii wamekuja tena, wanahubiri Injili katika pande kuu za dunia. Anakwambia hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yahawasha akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa mfano kama sasa hivi kwa hili jambo linaloendelea huko Ukraine, unaona Watu sasa hivi ndio wameanza kufunua Biblia zao, nakwambia kwamba hii imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo ukiwasikiliza wale watakudanganya, unashangaa nakwambia hii ndo mwisho huu. Kumbe kuna mambo bado yanatakiwa yafanyike ili ule mwisho uje. Kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo, alama ya mnyama na ziki kuu, alafu ule mwisho ndo unakuja. Anakwambia kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu ambalo ni Yahawashi, wakisema mimi ni Hamashiach au mimi ni Kristo. Anakwambia nao watadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Ndio unachokisikia sasa hivi kinaendelea huko Ukraine, kwamba nanyi mtasikia vita na matetesi ya vita. Anakwambia angalieni msitishiwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahala mahala. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo ni kama vile mwanamke anapopata utungu wake. Unaona? Ni sawa na mwanamke anapopata utungu wake. Hakuna kusema kwamba huyu mwanamke bwana, wakati kabla hajaanza kupatwa na haya maumivu ya utungu alikuwa na njaa sana, kwa hiyo akielekea kwenye huu utungu mpaka akaanza kujifungua ataishiwa na nguvu, atashindwa kumsukuma mtoto. Au yule mwanamke bwana alikuwa anataka kwanza ale ukwaju ndio aingie kwenye utungu, kwa hiyo tusimamishe utungu ili ale ukwaju. Utungu ukishaanza ndio moja kwa moja. Ndio maana haya mambo yakafananishwa na utungu, mambo yanayoelekea matetesi ya vita, mambo yanayoelekea huko yanayoendelea huko Ukraine. Unaona haya mambo kama coronavirus, kirusi cha uviko wa 19, kirusi cha corona, vifo vimeongezeka sasa hivi. Kifo hakichagui uwe na miaka 27, 25, uwe na miaka 60, uwe na miaka 30. Ukienda pale mochwari utawakuta watu kibao. Unaona maisha kuwa magumu. Huu wote ni mwanzo wa utungu, na kutoka hapa kwenda mbele maisha yatazidi kuwa magumu mpaka tutakapofikia kilele cha dhiki kuu. Unaona, anakwambia wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki. Ndio hiyo niliyokuwa naongelea dhiki kuu, kwamba wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Unajuaje upendo wa wengi umepoa? Unaweza kumkuta mtoto wa miaka 17 ametoa mimba zaidi ya 3. Huo ni upendo wa wengi kupoa. Unaona? Unaweza kukuta mtu majirani hata mjuiani hali. Ukienda huko zamani jirani, walikuwa wanasema mtoto wa jirani ni wa kwako, unaweza ukamwadhibu. Sasa hivi hamna. Ulinizalia mtoto wangu. Ukianza kumkanya tu, sio acha hata na kumwadhibu, kumtandika fimbo. Ukianza tu kumkanya mtoto wa mtu unashangaa unaanza kuambia ulinizalia mtoto wangu nini na nini na nini. Upendo wa wengi kupoa. Unaweza ukashangaa mtu amekukanyaga na tairi barabarani, hata angalii kwamba wewe unaendeleaje, anaendelea tu kwenda. Unaona, anakwambia lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Achana na walokole wanakuambia tumeokoka tumeokoka, lakini Biblia inakwambia mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Anakwambia tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu, kama unavyoona tunakuhubiria. Tunakuambia kwamba wewe ni mwana wa Israeli, unatakiwa utubu, uiamini Injili, uachane na mambo ya kidunia, uachane na mambo ya mataifa, kwenda kanisani Jumapili, kufanya hivi na vile, kuabudu miungu mingine. Unaona, uje ufuate sheria. Unaona sheria ambazo babu zetu walipewa, au tunasema kwamba ni sheria za Musa. Uache kula nini nguruwe, kwa sababu watu wengi hasa wana wa Israeli hususan wanaoishi huku kusini wanakula kila kitu. Unaona watu wanaoishi Njombe, Makambako, wapi huko, wanakula chatu, wanakula nyoka, wanakula panya, wanakula kila kitu. Wangekuwa na uwezo hata wakula nzi wangekula. Kwa hiyo hayo mambo yote unayaacha. Unakula nguruwe, unakula kambale, unakula nini tunaita. Kuna kambale na yule mwenzake kamongo. Unaona? Unaona? Hayo mambo yote ni machukizo mbele za Mungu. Unaiba, unasema uongo, unafanya mambo ambayo hayapo kwenye nini? Hayapo ambayo yamekatazwa kwenye Biblia, kwa sababu Biblia inakwambia dhambi ni ukiukaji wa sheria. Dhambi sio jambo la kufikirika. Kwa mfano watu wanakuambia kwamba ukiwa na wanawake wawili umefanya dhambi. Dhambi gani? Hawataki kusema. Wanakuambia umefanya dhambi ya uzinzi.
Ukiwauliza uzinzi ni nini, hawataki kukuambia. Uzinzi au tunasema tunapoongelea dhambi ya uzinzi ni pale mwanaume, tuanze kwanza na mwanaume kwa sababu kuna upande wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume. Upande wa mwanaume ni pale mwanaume, unaona, mwanaume unapolala na mke wa mtu, hapo unakuwa umezini. Mwanaume nikilala na mwanamke ambaye yuko single, hapo sijazini. Haijalishi nina wanawake ambao, kwa mfano nikiwa na wanawake ambao wako single wote 10, hapo sijazini. Kwa mwanamke sasa tunakuja kwa upande wa mwanamke, uzinzi kwa mwanamke, ambapo uasherati na uzinzi ni kitu kimoja. Watu wanakutenganishiaga kwamba uasherati ni pale ambapo hujaoa, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Uasherati na uzinzi ni kitu kimoja. Utaikuta kwenye kitabu cha Mathayo 5. Unaona Mathayo 5:32 kama sijakosea. Unaona sasa tunakuja kwa upande wa mwanamke. Mwanamke kwake uzinzi au uasherati ni nini? Uzinzi au uasherati ni nini? Mwanamke anapotembea na wanaume wawili, unaona, haijalishi wameoa au hawajaolewa. Kwa mwanaume tuliona ukitembea na wanawake hata 10 hapo wewe ambao hawajaolewa, wewe unakuwa haujazini, lakini hao wanawake wakiwa wameolewa unakuwa umezini. Kwa mwanamke ukitembea na wanaume wawili hata kama wawe hawajaoa, hapo unazini. Unaona, huyo ni kwa mwanamke. Mwanamke ukiwa na mme ukatembea na mwanaume mwingine au ameoa hajaoa, hapo umezini. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kutembea na wanaume zaidi ya mmoja. Lakini huyo huyo mwanamke akitembea na mwanaume ambaye ana wanawake zaidi ya mmoja, kwamba mwanamke akitembea na mwanaume ambaye ana wanawake zaidi ya mmoja hajazini. Unaona, ili mradi tu huyu mwanamke awe single. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilia mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye chumbani asirudi nyuma kuchukua nguo zake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, maana hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni dhiki kuu. Tunasema kwamba itakuwa ni dhiki ya Yakobo. Unaona, kwa sababu hata ukiangalia mambo yanayoendelea kule Ukraine, unaona mambo yanayoendelea kule Ukraine, si mambo yanayoendelea kule Ukraine, wanaoteseka ni kina nani? Watoto wadogo, wanawake wenye mimba na wanawake wazee. Unaona bomu linapolipuka hapa, labda tuseme linalipuka hapo, unatakiwa ukimbie tu kidogo ili ulikwepe. Unashangaa hauwezi kukimbia, umeshatandikwa. Hiyo inakuwa ni mwisho. Kwa hiyo dhiki inakuwa ni ngumu sana kwa mama wajawazito wanaonyesha pia, sababu mama huwezi ukakimbia ukamwacha mtoto wako, labda wewe na kichaa. Unaona, hiyo ndo iko hivyo. Mimi sikufanya hivyo, ni Mungu ndo aliyefanya hivyo, kwamba wanawake wanakuwa wanajali sana watoto wao, unaona, na mambo kama hayo. Vile vile hapo ilikuwa inaongelea kwamba kutakuwa na njaa kama ile njaa iliyotokea Samaria. Ukienda ukasoma kitabu cha Wafalme kama moja, kama sijakosea ni 1:6, kuna njaa ilitokea Samaria ikafikia sehemu mpaka mwanamke mmoja akamwambia mwanamke mwenzake kwamba tule watoto wetu. Sasa tunaanza na wakwako tumchemshe tumle, halafu kesho njaa ikiendelea tunamchemsha na wakwangu. Walipomchemsha wakwake, yule mwanamke mwingine akamkatalia wakwake. Wakaenda kuipeleka hiyo kesi kwa mfalme. Mfalme aliposikia hivyo akaanza kulia. Kwa hiyo Biblia inakwambia dhiki kuu itakuwa ni siku unaona, ni siku ya taabu. Ukienda huko kwenye historia huko nyuma, hakuna siku ambayo itakuwa itafananishwa na dhiki kuu. Unaona, ukienda kwenye utumwa, unaona utumwa itakuwa ni cha mtoto ukilinganisha na dhiki kuu. Ukienda kwenye vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, kulikuwa kuna njaa kiasi kwamba watu walianza kulana wenyewe. Kwenye utumwa pia watu walikuwa wanakulana wenyewe. Kwenye ile njaa ya Samaria iliyotokea Samaria, Israeli ilipovamiwa na jeshi la Shami, unaona, na kabisa ukienda mwaka 70 ambapo Warumi walivamia Yerusalemu wakaizunguka, wakakata mifereji yote ya vyakula iliyokuwa inaenda Yerusalemu. Kwa hiyo mle wakabaki wanakulana wao kwa wao kwa sababu ya njaa.
Kwa nini Biblia inasema kwa nyinyi mnaonyonyesha? Kwa sababu ni rahisi sana kumchemsha mtoto na kumla. Kwa hiyo Biblia inapokuambia kwamba dhiki kuu itakuwa ni siku ya hatari ukilinganisha na siku zote zote ukizijumlisha toka dunia imeanza, ikimaanisha humo humo kutakuwa na watu wanakula wenzao. Unaona hii swala unayoiona, hili swala la njaa, watu hawana chakula, unaona matatizo yanazidi kuongezeka, vita zinazidi kuongezeka, itafikia sehemu mpaka kutakuwa kuna njaa, hamna chakula, watu wanakuwa wanakula magome ya miti, magome ya miti nayo yameshindikana, watu wanaanza kula watoto wadogo, watoto wadogo nao wameisha, wanaanza kula watoto wakati, watoto wakati wameisha, wanaanza kulana wao kwa wao, kuindana. Unaona, hiyo ndio tunaita dhiki kuu, kwa sababu huko kanisani watu wanawaambia tutakuwa na dhiki kuu, tutakuwa na dhiki kuu, wanakuambia kwamba dhiki kuu itakuwa ni siku ngumu, lakini hawakuambii itakuwa ngumu kiasi gani. Kwa hiyo sisi hapa ndio tupo kukuambia. Anakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa. Unaona? Ngoja turudi kwanza hapa. Anakuambia ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Wakati wa baridi napo inakuwa ni hali ngumu sana. Wewe ashumu unakuwa unakimbia, mvua inanyesha, kuna baridi. Unaona wakati wa joto kuna kuanga kidogo, joto linasumbua, lakini sio kama baridi. Unaona? Hasa hasa hapa ilikuwa inaongelewa kwa watu ambao wanaishi magharibi. Watu wanaoishi Marekani unakuta kuna ile nini tunaita snowfall. Ukikanyaga hivi unazama ndani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale mabarafu. Kwa Kiingereza tunaita snowfall. Na ukikosea ukakanyaga zile, tunasemaga ukakanyaga zile yale mabarafu kwa mguu wako, haujavaa soksi, haujavaa kitu chochote, huu mguu unaenda kukatwa. Kwa kitaalamu unapata kitu tunaita frostbite. Unaona? Kwa kitaalamu unapata kitu tunaita nini? Frostbite. Kwa hiyo mguu wako unaenda kunini? Unaenda kukatwa. Tunaita mutilation. Ndio maana kukimbia wakati wa baridi inakuwa ni hatari sana. Ndio maana unaambiwa kwa watu wanaoishi Marekani au kwa wana wa Israeli wanaoishi Marekani, dhiki yao itakuwa ni hatari ukilinganisha na wana wa Israeli wanaoishi sehemu zingine zote duniani. Kwa sababu unaposema dhiki kuu, waga inaitagwa dhiki kuu au dhiki ya Yakobo. Unaona, twende tukaangalie kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 30, Yeremia 30:7 anakwambia ole ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Kwa hiyo Biblia inakwambia ni wakati wa taabu yake Yakobo. Unaona hapa Yakobo atapata taabu, yaani mpaka Mungu mwenyewe anasema itakuwa ni taabu. Unaona, itakuwa ni taabu, anakwambia lakini ataokolewa nayo. Kwa hiyo kwa wale wana wa Israeli ambao wametubu, ndio maana anakwambia swala la kutubu ni swala la muhimu sana. Ndio nilivyoanza na hii video yangu, nakwambia utubu, kwa sababu unapokuwa umetubu, ile damu ya Yahawashai, ambapo Yahawashai ndio mkombozi wa wana wa Israeli, inakuwa imekufunika. Kwa hiyo wewe mabaya hayatakukuta. Na tutaendelea kusoma, tutaendelea kusoma, utaona mabaya wewe hayatakukuta. Tuenda kwenye kitabu cha Danieli wa 12, kwa sababu nilikuwa nakwambia hii dhiki kuu itakuwa ni hauwezi kulinganisha na siku yoyote iliyowahi kutokea huko nyuma. Hata utumwa, kwenye utumwa watu walikuwa wanakulana, kwenye utumwa watu walikuwa wanafungwa, unafungwa kwenye farasi wanne alafu unavutwa. Kwenye utumwa watu walikuwa wanakatwa sehemu zao za siri alafu unaambiwa uzile. Kwenye utumwa watoto walikuwa wanakatwa mikono alafu unaambiwa uibebe. Kwenye utumwa watu walikuwa wanatupiwa kwenye katikati ya bahari. Kwenye utumwa watu walikuwa wanapangwa kama kuni, lakini unaambiwa hiyo itakuwa ni cha mtoto. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwenye Danieli 12:1 nakwambia wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu. Kwa hiyo itabidi malaika mkuu ambaye anaitwa Mikaeli, kwa sababu Mikaeli ndio malaika mkuu wa vita, sio malaika mkuu tu, malaika mkuu wa vita, itabidi asimame kwa ajili ya nini? Ya wateule. Naambia wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Unaona? Kwa hiyo tunaita ni dhiki kuu au dhiki yake Yakobo. Unaona tumesoma kwenye Mathayo ya 24 wamekwambia kwamba ni dhiki kuu. Tumeenda kwenye Yeremia 30:7 wamekwambia ni taabu yake Yakobo. Tumekuja hapa tena amekwambia kutakuwa na wakati wa taabu. Anakwambia mfano wake hautakuwako tangu ilipoanza kuwapo taifa. Unaona? Kwa hiyo hii unaenda mwanzo toka dunia iumbwe, hakuna siku kama siku ya taabu yake Yakobo. Ndio maana tupo hapa nje, unaona, na jua na mvua na maji na kiu na kila kitu na njaa, tunakwambia utubu.
Unaona, na watu wanakuwa wakitucheka, lakini siku hii itakapofika hautakuwa ukicheka. Anakwambia hautakuwako tangu ulipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa. Una wale watu wako, kwa mnaposema watu wako inamaanisha hiyo ni kimilikishi, kwamba Mungu ana watu wake ambao atawaokoa, ambao ni wana wa Israeli, tena wana wa Israeli ambao wametubu. Unaona, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo ni wana wa Israeli ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa maana nyingine ni wana wa Israeli ambao wametubu. Kwa hiyo twende sasa, sababu nilikuwa naongelea mambo ya njaa hapa. Kuna mtu mwingine anaweza kusema njaa gani? Unaona, sasa hivi tuna shibe. Kwa kama kuna mtu mmoja tulikuwa tunaongelea mambo ya vita na akasema kwa sasa hivi kwenye karne ya 21 kila mtu anataka asome, kila mtu anataka alishe familia yake, watu wako wanahangaika kuvumbua mambo mapya, kuvumbua teknolojia mpya. Hakuna mtu ambaye atakuwa anataka kupigana pigana mavita. Kwa sasa hivi hakuna vita. Akawa anatolea mfano hadi Ufaransa. Ufaransa sasa hivi wanapunguza ukubwa wa jeshi lao, sababu imefika sehemu wameona hatutakuwa na vita tena huko mbele. Hatujakaa hata wiki mbili, Urusi wakavamia Ukraine. Nikamfuata nikamwambia, unaona ulikuwa unasema nini? Unaona, akabaki tu anasema bwana, mimi sijaelewa kilichotokea ni nini, kwa sababu haelewi Biblia. Unaona Biblia inamuita Mungu ni Mungu, ni Bwana wa vita. Yeye analipiza kisasi kwa maadui yake kupitia vita. Na vita ya mwisho itakuwa ni vita tatu ya dunia ambayo itapiganwa kwa mabomu ya nyuklia. Lakini kabla hatujafika huko, ndio maana nimeanza kwa kuambia hili swala linaloendelea Ukraine, hilo ni swala ambalo litapelekea dhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale Ukraine ile vita inayoendelea pale Ukraine kati ya Urusi na Ukraine itasababisha nini? Mambo yawe magumu hapa duniani. Itapelekea anguko la uchumi au kitu tunaita recession. Wataalamu wa uchumi walikuwa wamepiga mahesabu kwamba kufikia hii miaka 2000 na kuanzia 20 na kwenda mbele kutakuwa na anguko la uchumi. Na kwenye anguko la uchumi hapo mambo ndio yanakuwa magumu. Ndio maana unaona sasa hivi bei ya kila kitu inapanda. Bei ya kila kitu inapanda. Leo unakuta bei hii, kesho unakuta bei hii. Vifaa vya kilimo mambo yamepanda, pembejeo bei imepanda, mbolea bei imepanda, mahindi bei imepanda, mchele bei imepanda. Kwa hiyo hivi vyote ni viashiria vya nini? Anguko la uchumi, sio tu kwa Tanzania, Kenya, Afrika nzima, Ulaya na Marekani. Bei ya vitu imepanda, bei ya mafuta Marekani imepanda. Kuna watu wengine mpaka wameamua kupaki magari yao, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Ya corona, kwa sababu dunia nzima ilifungwa, hakuna bidhaa iliyokuwa inatoka nje kuja huku. Kwa hiyo kukatokea mfumuko wa bei. Sasa imetokea jambo jingine ambayo ni nini? Vita. Kwa hiyo haya mambo yatafanya maisha yanakuwa magumu magumu magumu, utafikia anguko la uchumi, mambo yatakuwa shagala bagala hapa duniani. Wewe unaweza kupata mahitaji yako huku, unaweza kupata nguo, unaweza kupata vyakula, kwa sababu kuna mtu anasafirisha hivyo vitu kutoka Uchina kuja huku, kutoka Japani kuja huku, kutoka Marekani kuja huku, kutoka Ulaya kuja huku. Itafika sehemu hizo njia za kusafirisha vyakula zitakuwa zimefungwa. Unaona? Kwa hiyo wewe hutaweza kupata mafuta. Kwa hiyo bidhaa zitapanda bei, ndio hapo unakuta kuna njaa kwa maeneo mengine ambayo wao hata hawalimi, ndio unakuta hapo watu wanaanza kulana wao kwa wao, kitu ambacho watu ukiwaambia wanakuambia kwamba kwenye karne ya 21 hayo mambo hayawezi yakatokea. Unaona? Lakini twende tukasome kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu anakuambia, unaona? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ayubu 5:19, anakuambia yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Mateso sita ndio zile tabu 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 tabu. Teso la saba linaonyesha ukamilifu wa mateso. Hii haimaanishi utakuwa na teso la kwanza, teso la pili, teso la tatu, teso la nne, teso la tano, teso la sita, la saba ndo mwisho. Hiyo ilikuwa inaonyesha ukamilifu wa mateso. Kila mtu hapa duniani ameandikiwa mateso yake mpaka tutakapoenda kukombolewa. Unaona? Na leo tu mtu unaweza kuwa umepitia mateso zaidi ya saba. Kwa hiyo ilikuwa haiongelei kwamba uyahesabu mateso kama mateso. Hii ilikuwa inaongelea ukamilifu wa mateso, mateso yote yatakapotimia yote, ziki kuu, nini, njaa, kila kitu.
Watu kwenda kukuchongea kwenye serikali ukaja ukakamatwa kama vile mitume. Yaani mambo yote yale walioyapitia mitume, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Paulo, kitabu cha Ufunuo, ukienda kumsoma kwenye kitabu cha Ufunuo 2, mtu anaitwa Antipasi, ambaye Antipasi alikufa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo ambaye ni Yahweh Shai HaMashiach. Unaona hayo mambo yatarudi tena, kama nilivyokuambia kuna reincarnation. Wale mitume na manabii waliokuwa na Yesu wamekuja tena wakiwa mashahidi wa Injili. Walikuwa mashahidi wa Injili miaka 2000 iliyopita, wamerudi tena kuwa mashahidi wa Injili baada ya miaka 2000 ambayo ni sasa hivi. Kwa hiyo yale mambo ambayo walipitia ikiwemo mateso, ikiwemo kuifahamu Biblia na nini, kuwa mashahidi wa Yesu, watakuja wayapitie tena sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo hayo mateso yote, hayo ndio mateso sita. Teso la saba ndio ukamilifu wa mateso, ambapo kwenye teso la saba Mungu ndio atatuokoa. Ikimaanisha kwamba kwenye teso la saba Yahweh Shai ndio atakuja, ambao teso la saba ilikuwa inaenda kwenye vita ya tatu ya nyuklia, ambapo Biblia inakwambia teso la saba halitakugusa kabisa. Anakwambia yeye atakuokoa katika mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Tutarudi kuangalia kwenye Matendo ya Mitume 24. Kwenye Mathayo 24. Biblia inakwambia baada ya vita ya tatu ya dunia ndio ishara ya mwana wa Adamu ikaonekana, akawatuma malaika pande kune za dunia kuwaokoa wateule wake. Kwa hiyo ile vita ya tatu ya nyuklia inaendelea, Mungu atawatuma malaika wake kuwakusanya wateule wa wana wa Israeli, wale 144,000 ambao wameandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7. Kwa hiyo wale wataokolewa. Ndio maana ukienda kuangalia kwenye Ufunuo wa Yohana 7, kabla zile pepo za uharibifu hazijafunguliwa, unaona Mungu aliwaambia watie kwanza mihuri wateule wangu ambao ni 144,000. Ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 7, unaona ule muhuri unaona utawafanya wasiweze kuangamia pale upepo wa uharibifu utakapofunguliwa, ikiwemo vita ya tatu ya nyuklia. Unaona yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakugusa. Je, tunajuaje kwamba teso la saba ni nyuklia? Kwa sababu ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo kuna wale malaika saba ambao wanapuliza tarumbeta saba, ambazo zile tarumbeta saba zinaashiria mapigo saba. Unaona yale mapigo saba, pigo la saba, kati ya pigo la sita na la saba, hapo ndipo vita ya tatu ya nyuklia itatokea. Anakwambia wakati wa njaa, anaelezea sasa yale mateso sita. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vita atakukomboa na nguvu za upanga. Kwa hiyo huko tunakoelekea huko vita, unaweza ukashangaa vita hii imehamia Ulaya, vita hii imehamia Mashariki ya Kati, vita hii imehamia Marekani kabisa, ambako huko Marekani tuna ndugu zetu. Unaona huko Marekani tuna wana wa Israeli ambao wanaamini katika Injili wengi sana. Unaweza ukashangaa haya mambo yamehamia kule. Unaweza ukashangaa sasa hivi juzi walikuwa wanatishia kwamba Urusi wanaweza wakafanya shambulio la kielektroniki ambao kwa Kiingereza tunaita cyber attack kwenye umeme wa Marekani. Na watu wanakuambia umeme wa Marekani ukikatika hata masaa mawili watu wengi sana watakufa, kwa sababu mifumo ya Marekani ilivyotengenezwa inategemea umeme. Unaona kuna watu wengi sana ambao wanategemea umeme, ukikatika tu basi, sababu karibuni kila nyumba kwenye Marekani ina lift. Kuna watu wengi ambao wamehifadhi dawa zao kwenye mafriji. Maana ukienda Marekani ndo watu wengi wana magonjwa ya kisukari, na magonjwa ya kisukari wanatumia insulini. Zile insulini zinakuwa zimehifadhiwa kwenye mafriji, sio kama huku. Unaona? Kwa hiyo ni idadi kubwa sana ya watu watakufa. Kuna wale wazee ambao wapo kwenye home care, kuna watu wengi wapo kwenye mashini, unaona, wanapumulia mashine, unaona, wanaishi kwa kutumia mipira na mashine. Kuna watu wengi wapo huku wanatumia maumeme na nini. Kwa hiyo umeme ukikatika tu ndo basi tena. Ziki hapo ilishaanza. Na vile Biblia inapoita Marekani kwamba ni Misri ya kiroho. Kwa hiyo yale mapigo yaliyotokea Misri yatatokea tena Misri ya kiroho na zaidi. Na katika yale mapigo kuna pigo la giza siku tatu. Mungu aliwapiga wa Misri na giza la siku tatu. Unaona? Hiyo tena inaweza ikatokea katika Misri ya kiroho. Hatujui mpangilio wa mapigo utakuwa kama zamani au utabadilika. Hiyo Mungu ndiye anajua. Ndio maana Biblia inakwambia usiulize ni jinsi gani Mungu atawaadhibu wenye dhambi, bali uliza Mungu atawaokoaje wateule wake. Kwa hiyo Mungu aanze na pigo gani Marekani sisi hatujui. Lakini tupo hapa kukuambia kwamba Marekani itaadhibiwa. Na lile nini tunasema Lile ziwa la moto lililoongelewa katika Biblia alikuwa anaongelea Marekani, mataifa yote ikiwemo na NATO. Kwa mfano sasa hivi watu wanadhani kwamba NATO itaenda kwenye vita na Urusi. Ndio maana nakwambia hii sio vita ya tatu ya dunia, kwa sababu kwenye vita ya tatu ya dunia Biblia inakwambia NATO watapiga mabomu ya nyuklia kuelekea Marekani. Kwa hiyo mataifa yote yenye mabomu ya nyuklia watapiga kuelekea Marekani, kwa sababu itafika sehemu watu au mataifa wataichoka Marekani. Unaona sasa hivi mambo ambayo Marekani wamefanya, na waliwaahidi tena Ukraine kwamba watawalinda, hawajawalinda. Waliwaahidi Afghanistan watawalinda, hawajawalinda. Walienda Libya wakafanya mambo yao, wameenda Iran wakafanya mambo yao, wameenda Afghanistan wamefanya mambo yao, walikuwa China walifanya mambo yao, Japani walienda kudondosha mabomu mawili ya nyuklia. Sasa hivi japokuwa unaona Japani wanafanya biashara na Marekani, lakini bado hawajasahau. Hawa wa China na Wajapani huwa hawasahau, hawajasahau. Hawaliongelei tu hilo swala la Marekani kudondosha mabomu mawili ya nyuklia Japani, kwa sababu hawana nguvu kama Marekani, kwa hiyo hawawezi wakaliongelea. Lakini sasa hivi Urusi itawapa haya mataifa nguvu, itawapa haya mataifa kiburi cha kuongea. Kwa hiyo mataifa yote watamgeukia Marekani, ambao tunaita ni nini? Ni yule kahaba aliyeketi juu ya yule mnyama. Yule mnyama ni tunaongelea ni taifa la ni nini? Haya mataifa ya Ulaya ambayo ni NATO na EU. Kwa hiyo yale mataifa ya Ulaya yataigeukia Marekani na kunini? Kuitandika na mabomu ya nyuklia. Ndio maana Marekani nzima itageuka kuwa nini? Ziwa la moto. Anakwambia wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Unaona? Kwa hiyo na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Anakwambia utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakayokuja. Wewe utayacheka maangamizo ya njaa. Unaona kipindi kile sasa, kwa sababu nimekwambia kwenye hizi kikuu itafika sehemu mpaka watu wataanza kula watoto wao, watu wataanza kuindana wao kwa wao. Hasa katika hicho kipindi watu ambao wale walishikilia Injili wakaamini katika Yahawah Shahi Hamashiach kuwa ni mkombozi wa wana wa Israeli, na katika yeye ukombozi wetu ndio unakuja. Kwa hiyo sisi, Mungu asaidia tuwe miongoni mwa hao watu ambao watavumilia mpaka mwisho. Sisi tutakuwa tunacheka katika njaa. Unaona, malaika watakuwepo, na malaika sasa hivi hivi ninavyohubiri malaika wapo hapo wananisikiliza. Unatakiwa uamini katika hilo swala. Unaona kuna sehemu nilikuwa nahubiri nini hawa mapolisi wakaja na bunduki. Niliogopa kwa sababu mimi ni binadamu, lakini sikuogopa kama ambavyo angeliogopa mtu wa kawaida. Unaona? Kwa sababu pale huwa tunaamini kitu chochote kinaweza kikatokea. Pepo mchafu anaweza akamuingia yule jamaa aliyekuwa na bunduki akakushuti. Kwa sababu kinachofanya mtu mpaka akushuti wewe ukiwa hauna hatia. Kwa sababu pale mimi sikuwa na hatia, mimi nilikuwa nahubiri, wakaja na bunduki zao mbili, watu wawili na bunduki zao mbili. Pale lolote lingeweza kutokea. Lakini kwa sababu malaika wa Yahweh Bahashem Yashai wako na sisi. Ndio kama Elisha alipokuwa anamwambia yule mfuasi wake kwamba bwana wewe usiogope bwana, vipi? Waliokuwa upande wetu ni wengi kuliko waliokuwa upande wao. Unaona? Wakati jeshi la Shamu linavamia Israeli. Unaona? Anakuambia wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara. Kwamba wateule watakuwa na mapatano na mazingira. Unaweza kuwa umekaa tu sehemu unashangaa, kunguru huyu hapa amekuletea chakula, au kwa namna yoyote chakula hiki hapa. Unaona kama ilivyokuwa kwa Elia. Unaona, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Ukienda kwenye kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza ndio imeelezea vizuri, anakuambia the stone of the field shall be in league with thee. Ngoja tuende kwenye Biblia ya Kiingereza. Sababu Biblia ya Kiingereza ndio inaongea vizuri. Biblia ya Kiingereza ndio kipo kinaelezea kidogo vizuri kuliko Kiswahili. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Ayubu 5, Job, ambako Kiingereza tunasema Job 5. Nitaanzia mstari wa 19, nitakuwa nasoma Kiingereza huko na tafsiri. Anakwambia he shall deliver thee in six trouble, yea in seven there shall no evil touch thee. Kama tulivyoona atakuokoa katika tabu sita na tabu ya saba haitakupata kabisa, ambapo tumeshaelezea tabu ya saba ni mabomu na nini, vita tatu ya nyuklia. Anakwambia in famine he shall redeem thee, kwamba atakuokoa katika njaa, and from death and in war from the power of the sword, kwamba na katika vita atakuokoa. Anakwambia thou shall be hid from the scourge of the tongue, neither shall thou be afraid of the destruction when it comes. At destruction and famine thou shalt laugh, kwamba katika njaa wewe utakuwa unacheka. Anakwambia neither shall thou Be afraid of the beast of the field, hautaogopa wanyama wa mwituni. Unaona, unaweza kushangaa umekutana na simba lakini wewe upo cool tu. Unaweza kushangaa umekutana na simba lakini wewe upo cool tu. Unaona, anakwambia for thou shall be in league with the stone of the field, kwamba wateule kwa kipindi hicho, kwa sababu umeambiwa kwamba au Biblia inakwambia mitume si walikuwepo miaka 2000 iliyopita na Yesu wakafanya miujiza mingi. Unaona, wamekuja tena baada ya miaka 2000 watafanya miujiza mara saba zaidi ya waliofanya kipindi kile. Halo, salama za kwako? Salama tu. Alafu nilikuwa nataka nikupigie toka jana, sema nikawa busy busy hapa. Niambie lakini za siku nyingi. Amechukua yote kabisa. Sasa nzima nzima na elimu yake. Ya, huo ni mshono mwingine tena. Ah. Ah. Mbona hujanishtua tukalime? Unalima nini? Kumbe ushalima zamani? Ah. Umetumia shilingi ngapi? Ah. Haya bwana, mimi nipo tu. Kwa hiyo hiyo tai tunafanyaje sasa? Maana hiyo imeanza kuwa ni mishono inaongezeka. Ndio maana nilikuwa nataka nikwambie labda kama ilikuwa ni wiring tu isogeza tuitengeneze, sasa imeshaongezeka na tairi tena. Kwa hiyo wewe hapo una mpango gani? Uko shambani unatoka lini? Utaniambia basi. Basi hamna shida. Kwa hiyo tuendelee. Nilikuwa nakusomea kuhusiana na mambo ya dhiki yanayokuja huko. Samahani kwa hiyo simu ambayo imepigwa hapo, ilikuwa ni simu ya muhimu kidogo. Kwa hiyo tunaendelea na mambo ya dhiki kuu, kwamba Yahawa Bahashem Yahawashai anawaahidi wale ambao wataishika imani mpaka mwisho kwamba katika njaa atakuwa nao. Sio hivyo tu, atawafanya na wanyama wa mwituni wawe marafiki kwao. Na unapoongelea wanyama wa mwituni, tunaongelea ndege, tunaongelea wanyama kama wanyama, tunaongelea ngedere. Kwa mfano kama hapa ninapohubiri kuna ngedere wengi. Katika huo mchangamano, katika huo mchakato wa dhiki kuu, unashangaa ngedere hawa hapa, unajuaje? Ngedere wanaweza kuwa na vyakula huko, na matunda huko, wanakuletea unakula, unashangaa unakula mlo kamili kabisa, wakati watu wengine wana njaa, imefika sehemu mpaka wanakulana wao kwa wao, kwa sababu wazungu kuna msemo wanasema it will get wild out of here man.
Kwamba hapa pata vurugana vurugana, pata chafukana chafukana. Unaona? Itakuwa mbele nyuma nyuma mbele mbele, huelewi ni wapi. Kutakuwa hakuna sheria kabisa. Na hapa mbele yangu wanapita mapolisi hawa. Unaona? Kutakuwa hakuna cha polisi njoo huku, kwa sababu mambo yatakuwa mengi mpaka polisi mwenyewe anataka kuokoa watoto wake na familia yake. Polisi mwenyewe hana njaa, hakuna mshahara. Itafika sehemu hao watu watakuwa hawalipi. Sasa hivi tu mishahara inazingua, lakini itafika sehemu mishahara kabisa watu hawalipi. Kwa hiyo itakuwa ni total collapse ya hii system unayoiona. Hii system kama unavyoiona haitaonekana tena. Kama Biblia inavyokuambia, hawa Misri unaowaona hautawaona tena. Unaona? Hii system itakuwa ni hakuna kabisa. Hizi system zote unazoziona, sijui ukienda benki unaenda kwenye M-Pesa, sijui ukienda wapi unaenda hivi, kutakuja na system mpya kabisa za kufanya malipo. Unaona? Hapo ndipo njaa itaanza. Hapo ndio wazungu wanakuambia let the game begin. Unaona? Sasa ndio maana Biblia inakwambia kwamba Mungu sasa hivi katufanya sisi kuwa wavuvi. Tunapoenda kuhubiri hivi nje tunavua. Tunawavua wateule, kwa sababu wokovu si kwa ajili ya kila mtu, wokovu ni kwa ajili ya wateule wa wana wa Israeli. Katika wana wa Israeli wote ambao wako duniani sasa hivi kuna wateule wachache 144,000 katika lugha rahisi, lakini huo sio ukweli wote ambao wameandikwa katika Ufunuo wa Yohana 7. Unaona? Kwa hiyo tuko kuvua sasa hivi. Baada ya hapa Mungu atatufanya kuwa wawindaji. Unaona? Kwa sisi na wanyama wa mwituni tutakuwa wote tunawinda. Unaona? Unaweza kanishangaa tu hapa nimeenda pale Ikulu hapa, kwa sababu hapa Mbeya pia kuna Ikulu. Naona wasije wakanisikia hapa hapo wakanini, kwa sababu nipo karibu. Shangaa naenda pale. Mimi sasa hii hapo itakuwa ni kuwinda. Kuna chakula, kuna nini, mimi naenda nachukua. Unaona? Shangaa naenda kwenye kuna kambi ya jeshi hapa Itende hapo chini. Naenda kuwatia jamba jamba hapo. Kwa sababu tutapokea nini? Hiyo tunaita tutapokea nguvu kama Samsoni alivyokuwa anafanya. Samsoni aliweza kupigana na Wafilisti zamani wakiwa na zile silaha za zamani, mapanga na nini, mishale na mikuki, na hakuna mshale wa mkuki au panga iliyomkuta. Kwa sasa hivi mapanga, mishale na mikuki ni nini? Bunduki. Kwa hiyo sasa hivi Mungu atawapa nguvu wateule wake. Hiyo ndio tunaenda kwamba mtu unaweza kuwa unauliza sasa kutakuwa na ziki kuu, kutaishije katika ziki kuu? Kwa sababu kutakuwa na majeshi yanatafuta watu. Kutakuwa na taarifa mbalimbali, sijui kuna ugaidi umetokea huku. Alafu wewe walikuwa wanakuona unavaa hivi unahubiri. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kukuijia. Kwa hiyo pale wamekuijia, wanakukamata, wanaanza kukuhoji. Na kama unavyojua mahojiano, unapokuwa unahojiana na gaidi unatakiwa uwe ngangari kweli kweli. Mapolisi wao wanatesa kinoma. Kwa pale Mungu anakuvuvia na nguvu kama alivyomvuvia Samson. Unakuwa kama Superman. Kwa hiyo haya mamovie yote ambayo wazungu wanawatengenezea ma Superman manini, unaona, hayo yote yametoka kwenye Biblia. Unaona? Kuna baadhi ya watu ambao watapokea hizi nguvu watakuwa na uwezo wa kupaa kabisa. Hapa mimi nilivyo hivi napaa. Achilia mbali, kwa sababu ukienda mitume zamani walikuwa wanaweza kuponya watu. Na hilo swala watu lilikuwa linawacha midomo wazi, kuweza tu kumponya mtu ana kansa unamponya hapo, mtu ana ukimwi unamponya hapo. Hayo yatakuwa ni mambo ya kawaida kwa siku zinazokuja. Na tunaomba Mungu tupokee hizo nguvu. Kwa sababu ukienda miaka kama 2000 watu wamekuwa wakimtukana Mungu, watu wamekuwa wakimdharau Mungu. Imefika sehemu watu wanasema kwamba Mungu kama yupo ajitokeze. Lakini siku hiyo ukiniona nasema Yahawa Bahashem ya Washai, alafu natoka kama mshale. Unaona, napaa kama mshale, naweza kukimbia kama flash. Na watu wakikusikia wanaweza wakadhani kwamba wewe jamani chizi hivi. Naweza kutoka kama flash hapa. Katika jina la Yahawa Bahashem ya Washai, ambao huyo ni the power of Israel. Hiyo ndio nguvu ambayo inatupa nguvu. Tunaweza kuishi katika, kwa sababu sasa hivi tunapohubiri hivi watu wanatudharau, watu wanatuona wapumbavu. Ndio ule msemo wa Kiingereza unasema baada ya nini? Baada ya humiliation, ambayo humiliation ni aibu. Ushindi unakuja. Ndio maana hata Yesu alivumilia mingi. Mwanae wa pekee wa Mungu watu wanamtemea mate, wanamfanya wanavyotaka. Ndio maana Hawa alisema, mnadhani mimi siwezi nikaita malaika, jeshi la malaika hapa likaja kunipigania? Alikuwa anaweza, lakini ilitakiwa aende katika ile dhahama, unaona, ili baadaye Mungu aweze kumtukuza. Kwa hiyo sisi sasa tunakinywea kikombe. Unaona, kwa hiyo na sisi sasa hivi tunakinywea kikombe. Tunapitia katika mateso ambayo Bwana wetu Yahawa Shai Hamashiach alipitia. Ndio maana watoto wa Zebedayo walisema kwamba tunataka tuketi mkono wa nini? Walisemaje? Si kitu kama hicho kama sijakosea. Lakini kuna hiyo story ambayo walisema wanataka waketi kwenye ufalme wa mbinguni, wanataka waketi mkono wa kulia wa Yahawa Shai ambaye ni mnamuita Yesu Kristo.
Je, mnaweza kukinywea kikombe changu? Mateso. Mambo unaona unakuwa mhubiri umesimama hapa, wazazi wako wanakutenga, ndugu zako wanakutenga, mwanamke wako kama unaye anakutenga, kama una watoto wanakutenga, dunia nzima inawatenga. Kwa mfano kama mimi ni kwa mfano kama kwa kesi yangu mimi niko peke yangu. Unaona? Ukienda Marekani huko kuna watu wengi. Ukienda huko Marekani kuna watu wengi wanahubiri. Tuna kempu nyingi huko Marekani, watu wanahubiri. Unaona? At least wao wanakuwa wengi, wanakuwa wanafarijiana wao kwa wao. Ukiwa peke yangu kama mimi silalamiki, nimeshazoea. Sababu tupo hapa ili tushinde, tupo hapa ili tulalamike, tupo hapa ili tushinde. Na katika kung'ang'ana kwetu Mungu ataweza kutuvusha ng'ambo ya pili, ambapo tutapokea nguvu. Kwa hiyo watu wanatuona kwamba sisi tumechanganyikiwa, lakini itapofika sehemu tutakapokuwa na nguvu ndio watu watataka wawe pamoja nasi. Sababu kwenye unapoambia kwenye machafuko kuwa pamoja na mwenye nguvu, wanataka wawe na pamoja nasi. Bwana wewe, mbona mimi nilikuwa nakujua, nilikuwa nakuona, ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafanyaje? Pale Mungu ambapo atatupa nguvu, atatupa power. Unaona? Kwa sababu wewe kuwa pamoja na nini? Kuwa pamoja na tunasema nini? Kuwa na urafiki na wanyama wa mwituni. Na hapa hajasema kwamba bwana utakuwa na urafiki labda na swala, alafu simba, wewe simba kidogo utamkimbia. Hapo sema kuwa una urafiki na wanyama wa mwituni inamaanisha ni wote wale, list yote ile ya wanyama unaowajua wewe, tembo nani nani mpaka chini sungura. Unaona? Hiyo inawezaje kutokea? Inaweza kutokea pale Mungu anapokupa uwezo. Kama vile Adamu. Adamu zamani alikuwa anaweza kuamrisha wanyama. Hata wale watoto wa Adam mpaka tunakuja kwa Nuhu. Wewe unadhani Nuhu aliwezaje kuambia wanyama ingieni kwenye safina? Sababu alikuwa na huo uwezo, tunaita kwa Kiingereza spiritual power. Kwa hiyo Mungu ataturudishia huo uwezo tena kwenda kwenye kitabu cha Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Unaona? Yaani sisi na mazingira tutakuwa ni kitu kimoja. Unapokuwa kitu kimoja na mazingira, mazingira yanakupa chakula. Unaona? You see? Kwa hiyo hiyo ndio ile neno la Kiingereza nasema you will be in league. Unapokuwa in league, ile neno ndio wanasema hii ni ligi ya shirikisho la nini. Kwa hiyo watu wale walio kwenye ligi wale wote ni wacheza mpira, wote wana uhusiano fulani. Kwa hiyo unapokuwa in league with the stone of the field, yani wewe na mazingira unakuwa ni kitu kimoja. Ndio maana kwenye kipindi hicho watu watakuwa wanawatafuta wapate kuwaangamiza, hawataweza kuwaona. Ndio maana hata ile story inakwambia walipokuwa wamemkamata Yesu, wamepeleka kwenye bonde wamtupie, Biblia imekwambia akapita katikati yao. Kwa nini alipita katikati yao? Ina maana wao walikuwa wamekaa tu, kwa sababu hawakuweza kumuona. Pita katikati yao akaondoka. Unaona? Na sisi inaweza ikatokea huko baadaye umekamatwa pale, tunasema ume nini? Umekamatwa na nini? Tunasema umekamatwa labda na nini? Na mapolisi huko. Unaona? Wanakwambia nini na nini wewe. Tunarudi hapo hapo kwenye swala la ugaidi. Wanakwambia wewe nini na nini, sijui tumekuona wewe huaga ni gaidi nini na nini, maneno unayoongea. Wanaenda kwenye YouTube, kwa sababu haya mambo yote ninayohubiri hapa huwa yana upload kwenye YouTube. Wanasema kwamba tumekufuatilia, au wanaweza wakaendelea wakasema tumepokea intelijensia kutoka Marekani kwamba wewe haya mambo unayoyafanya bwana ni ume nini, kwamba ni mtandao. Kuna hiyo neno wanatumia ni mtandao wa kigaidi ambao umetoka Marekani, kwa sababu tuna ndugu Marekani, tuna ndugu Ulaya, tuna ndugu Australia. Kwa hiyo huu ni mtandao mkubwa. Tumepokea habari kwamba wewe ni gaidi. Mimi sina nguvu na wala sina nini, tunasema ndio maana tunasema watawachukua na kuwaweka kwenye masinagogi, watawaweka mbele ya magavana kama mambo yaliyotokea kwenye Matendo ya Mitume, hayo mambo yatarudi tena. Unaona, hayo mambo yakirudi tena, hiyo ndio kwa Kiingereza tunaita persecution. Unaona? Kwa hiyo na kwamba sio kwamba tunaogopa hizo siku tunazisubiri, kwa sababu Mungu atatutia uwezo, Mungu atatutia nguvu, Mungu atatutia nini? Atatutia ujasiri pia. Kwa hiyo naendelea nakwambia mstari wa 21, Job 5:21, thou shall be hid from the scourge of the tongue.
Unaposema the scourge of the tongue, unaposema watu wanaongelea maneno yasiyofaa, watu wanaongelea maneno ambayo hayafai, wanakuambia wewe ni gaidi. Hiyo ndo the scourge of the tongue. Wanapika maneno, wanakuambia neither shall thou be afraid of destruction when it comes, na wala hautakuwa unaogopa machafuko yakitokea, uangamifu ukitokea. Wanakuambia bwana wewe, sisi wewe si umekataa, unaendelea kukataa, wewe sio gaidi na tuna ushahidi wote hapa, naenda kukunyonga. Naambia haina shida, haina shida. Unaona kama James alivyowaambia Warumi, Warumi walikuwa wanataka kumnini? Warumi walikuwa wanataka, anamwambia kwamba wewe bwana, wewe sisi una makosa 1 2 3, na haya makosa yako sisi tunakuua. Walimwambiaje? Kama sijakosea, kuna namna walimwambia kwamba unatakiwa ukane imani, usipokana imani sisi tutakuangamiza. James akawaambia tena, mbona mmechelewa? Unaona kuna huyo Antipas naye ambaye ametajwa kwenye Biblia. Tunaongelea haya mambo kwa sababu hizi ndo siku ambazo tunaelekea. Na huyo Antipas ambaye ametajwa kwenye Biblia naye pia, huyu Antipas wakati yeye Antipas aliwekwa kwenye sufuria kubwa ambalo linatokota hasa hasa, walikuwa wanataka wamuoke. Antipas wakati anaingizwa mle, alikuwa anaombea wenzake ambao wako nje, kwa sababu pale walikuwa wanaingizwa kwa mstari, anaanza fulani unakuja wewe. Sasa yule aliyetangulia alikuwa ni Antipas. Sasa akawa anaombea wenzake kule nje, alikuwa halii kwa sababu, na unaenda kuambiwa yule Antipas alikuwa anatakiwa awe amepikwa kule ndani. Walipoenda kumfungua wakakuta hajapikwa, mwili wake hakuna kitu chochote kilichoharibika. Kwa hiyo alikufa kifo cha kawaida. Unaambiwa kwamba at destruction and famine, katika uharibifu na njaa, thou shall laugh, neither shall thou be afraid of the beast of the field, kwamba wewe hautakuwa ukiogopa hata wanyama wa mwituni. Anakwambia for thou shall be in league with the stone of the field, and the beast of the field shall be at peace with thee, kwamba na wanyama wa mwituni watakuwa marafiki zako. Unapokuwa rafiki na njiwa, unapokuwa rafiki na kunguru, unapokuwa rafiki na kuku, unapokuwa rafiki na simba. Unaona, kwa sababu kuna lile neno jingine nakwambia you will be pilgrim, kwamba hapa duniani tutakuwa kama pilgrim. Pilgrim ni mtu asiyekuwa na makazi. Pilgrim ni mtu anayekimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya machafuko. Kwenye mji wangu bwana kuna machafuko, tunakimbia. Kama unapoangalia kwenye ile movie inaitwa Apocalypto, ile wamecheza watu wa Latin America. Nadhani hiyo ni movie famous sana. Watu walikuwa wanakimbia kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu ya uvamizi na machafuko. Hiyo kwa Kiingereza ndo tunaita pilgrim au pilgrimage. Kwa hiyo kwenye dhiki kuu itafika sehemu sasa tutakuwa tunahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi tunapoyaongea haya mambo unakuwa mtu kama hauelewi nini, yani kwamba unashindwa nini, kwa neno la Kiingereza sema kucomprehend, unashindwa kufikiria kwamba bwana haya mambo yanawezekanaje. Kwa mfano mtu wa Ukraine, wale wanaoishi Ukraine pale, miezi miwili iliyopita walijua kwamba watakuwa wanakimbia kutoka Ukraine kwenda Poland kwa sababu nchi yao itavamiwa. Tena Ukraine inawezekana wana maisha mazuri kuliko hata Tanzania. Kwa hiyo haya mambo yanatokea kwa sababu kutimiza unabii. Anakwambia what shall be in league with the stone of the field. Kwa hiyo tutakapokuwa mapilgrim tunakimbia kutoka sehemu moja nyingine. Fika sehemu kuna mbuga ya wanyama unasema hapa ni pazuri nikae. Kwa nyinyi watu ambao hamuamini Mungu huwezi kukaa. Lakini kwa sisi tunaweza tukakaa. Anakwambia and the beast of the field shall be at peace with thee, and thou shall know that thy tabernacle shall be in peace. Kwamba utakuwa na amani kabisa kabisa muda wote. Thou shall visit thy habitation and shall not sin. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo tunaenda kwenye dhiki kuu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuchukua tena nini? Twende turudi kwenye Mathayo wa 24. Kwa Mathayo 24 nitaanzia 20, anakuambia ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa. Kwa hiyo kama tulivyoona kwenye Danieli ya 12 kwamba hii dhiki kuu itakuwa ni siku ya taabu ambayo haijawahi kutokea tangu mwanzo wa ulimwengu. Na Biblia inapoongelea hivi, yani Biblia inapoongea kitu unapokifikiria unapoona hiki kitu kitakuwa ni hatari, sasa kizidishe mara 100. Unaona?
Anakwambia mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa. Kwa hiyo itafika sehemu watu wamepoteza tumaini, wanasema tu Bwana Yesu Kristo yuko wapi? Hapo sasa ndio watatokea wapigaji. Kwa sababu katika shida yoyote kuna watu wanakuwaga wanatumia opportunity vizuri. Mwambie Bwana mimi ndo Mesaya hapa. Na watakuwa na miujiza yao huko wanafanya. Biblia inakwambia au yuko huku kule, sadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa za maajabu. Tena Esau ndio usimwamini kabisa, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kuna baadhi ya wateule wale 144,000. Lakini hiyo haiwezekani. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki kuonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile. Kwa hiyo mara baada ya dhiki, ndio maana nilikuwa nakwambia mara baada ya dhiki, hapo ndipo utapata vita ya tatu ya dunia. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni. Hii inapoongea nyota zitaanguka mbinguni, hii ilikuwa inaongelea mabomu ya nyuklia. Nakwambia na nguvu za mbingu zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Kwa sababu mataifa yote ya ulimwenguni wanadhani kwamba atakuja ni white boy, kwamba Yesu ni mzungu, ndio yule wanayemuonyeshaga kwenye movie. Hapo unashangaa ametokea dark skinned man, tokea mtu mweusi, mtu amekasirika, acheki na mtu. Unaona? Na sababu nyingine kwa nini wataomboleza tutaona kwenye Isaya, na kwamba nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne. Unaona? Kutoka pande mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Wateule wakina nani? Wale 144,000 walioandikwa katika Ufunuo wa Yohana 7, kwamba toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu wa mbingu. Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Isaya tukamalizie na Isaya, kwa sababu Biblia inakwambia watu wataomboleza watakapomuona mwana wa Adamu, na unaweza ukawa miongoni mwa watu unasema kwa nini watu waomboleze? Kwamba kanisani wanatuambia atakuja kutuokoa, lakini kwa nini watu wataomboleza? Unaona? Kwa hiyo twende kwenye Isaya 66 kuanzia mstari wa 15, nakwambia maana Bwana atakuja na moto. Watu wataomboleza kwa sababu Bwana atakuja na moto. Nakwambia na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo na ghadhabu yake kwa moto wakao, na maonyo yake kwa miali ya moto. Unaona? Kwa hiyo Mungu atakuwa anaokoa wateule wake katika pande kune za dunia, lakini vile vile atakuwa anatoa maonyo yake kwa moto. Atakuwa amepanda pepo za kisulisuli, na hizo pepo za kisulisuli atakuwa anatoa adhabu, atakuwa anatoa maonyo. Nyinyi mlio mashoga mnaokula kila kitu, sababu kuna watu machali wa Njombe, nyinyi watu wa Njombe, machali wa Chuga, wote hao ni wana wa Israeli. Hasa hasa wa huku Njombe, wa Nyakyusa na wakina nani, mnakula kuanzia chatu mpaka panya. Na unaona, na ndugu zangu wa Singida, kuna wana wa Israeli pia Singida mnakula punda. Lakini haya mambo yote uache na urudi wewe kama mwana wa Israeli. Haya mambo ya duniani na vitu vyote, haya mambo yanapita tu. Unaona? Unaona? Maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yashai atateta na wote wenye mwili. Kwa hiyo kila mwenye mwili hapo itakuwa ni adhabu kulingana na mambo uliyofanya. Kama kuna mtu huku majitu huku mbele anapiga picha. Piga picha mwanamke unatikisa matako mbele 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 ya halaiki kabisa. Hao ndio watu ambao ukisha mwangalia tunaona hamna mtu hapo. Kwamba kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi. Hiyo ndio sababu ambayo watu wengi wataomboleza, kwa sababu Biblia inakwambia watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi. Unaona, ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza inakwambia the slain of the Lord shall be many. Unaona, the slain of the Lord shall be many, kwamba watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi. Unaona, na wananiangalia nadhani hili jamaa lililovaa shuka hapa ni nani? Kwa Biblia inakwambia watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi. Unaona? Kwa hiyo hautaki, kama sio hauhitaji, kwa sababu unaweza ukawa unahitaji Na hiyo ni kitu nyingine ambayo watu hawaelewi. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya ili uwe miongoni mwa wateule. Unaona? Wateule wa Bwana yeye anawajua toka mwanzo wa ulimwengu. Unaona, anawajua toka misingi ya dunia. Unaona? Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni Mungu anawakusanya wateule wake. Na hawa wateule wake ni wale watu ambao waliumbwa na zawadi ya imani. Kwa sababu watu wanadhania tu imani ni kitendo cha wewe kusikia tu injili alafu unaamini. Imani ni zawadi. Watu wanazaliwa na imani. Watu wanazaliwa na hofu ya Mungu. Ndio maana kuna watu wengine piga ua garagaza, hofu ya Mungu kwa ndani yao haipo. Kwa sababu wewe umeumbwa ili uangamizwe. Hilo nalo ni somo jingine, tukipata muda, kama Roho Mtakatifu atanikumbusha, tutaliongelea hapa Jumamosi inayokuja. Au kama unataka kulisikia sasa hivi au katikati ya wiki, unaweza ukaacha comment hapo ili tuweze kulipitia. Kwa hiyo nitamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem, Yahawashai, Bahashem, Bakaha Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu wa Kiebrania, linamaanisha aliyekuwepo, atakayekuwepo, aliyepo sasa hivi. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawashai, ambaye ni mkombozi wa wana wa Israeli, makabila 12 ya Israeli ambao ni Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa mahubiri yangu. Tukutane wiki inayokuja.